Ndiyo amwambie hapana, lakini ukisikia ni sauti ya Bwana, Biblia inasema ya kwamba yeye ndiye Bwana mkubwa. Bwana mkubwa akitumana, hakuna bwana mwingine wa kupinga. Farao akajaribu kupinga, Bwana akamwambia Musa, nenda ukamuonye Farao. Bwana amenituma siku ya leo nikaonye wachawi wa ukoo wa kwako. Bwana amenituma siku ya leo nikaonye Farao wa nyumba yako. Bwana amenituma siku ya leo nikaonye Farao wa biashara yako. Bwana amenituma siku ya leo nikaonye Farao wa watoto wako. Bwana amenituma siku ya leo nikaonye Farao wa huduma yako. Bwana amenituma siku ya leo nikaonye Farao wa ndoto zako. Kile ambacho amepigana nacho mwaka ambao umepita, Bwana wa majeshi anasema ya kwamba Farao aridhike na hicho, maana wakati umefika Farao akuachilie uondoke. Nasema wakati umefika Farao akuachilie utumikie Bwana. Nasema Farao umefika wakati aachilie maisha yako utumikie Bwana. Nasema wakati umefika Farao aachilie ndoa yako. Nasema wakati umefika Farao aachilie mume wako. Nasema wakati umefika Farao aachilie mke wako. Nasema wakati umefika Farao aachilie hatima yako. Wewe lazima utaendelea, wewe lazima utanawili. Walifanya mikutano kuzimu, walifanya mikutano usiku, wakakula nyama ya kuku ikiwa mbichi, wakakunywa damu, wakasema hakatasoma, wakasema hakatatajirika, wakasema hakatafaulu. Kuna nabii ametumwa Kawethei, ni kwa ajili ya maisha yako, ili akamuonye Farao ambaye kwa miaka nyingi amekutesa, ili akamuonye Farao ambaye ametesa watoto wako, ili akamuonye Farao ambaye ametesa nyota yako. Lazima nyota yako iachiliwe mwaka 2024. Lazima nyota yako ing'ae mwaka 2024. Lazima nyota yako ing'ae. Kile ambacho waliingiza gizani, Bwana anarudisha giza mahali ambako ilitoka. Biblia inasema ya kwamba Farao akajaribu kubishana, akaambia Musa haiwezekani, akaambia Musa haiwezekani. Musa akamwambia ningoje kidogo. Musa akamwambia mbetelova nini? Nimekuja na moto wa Bwana. Mungu ananiambia ya kwamba wakati umefika, na wakati ukifika hakuna kurudi nyuma. Lazima ufunguliwe. Nasema lazima uondoke, nasema lazima uangaze, nasema lazima utumike, nasema lazima ufanikiwe, nasema lazima uendelee. Wale waliotupa giza, Bwana anaachilia giza kwao. Biblia inasema ya kwamba Farao akajaribu kukataa, Musa akamwambia ningojee.